Waiguru sasa anasema kwamba anaunga mkono kikamilifu chunguzi kuhusu ufisadi, lakini akasema chunguzi za aina hiyo hazipaswi kuongezwa sarakasi, siasa au kuharibiana sifa. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, gavana huyo alidai kwamba stakabadhi za ushahidi kuhusu ziara zinazodaiwa kwamba hazikutendeka tayari zimewasilishwa kwa tume ya EACC na hivyo hakukuwa na haja ya kupeleka maafisa waliojihami katika makazi yake na afisi. Maafisa wa upelelezi kutoka tume hiyo ya kukabiliana na ufisadi walivamia makazi na afisi za gavana Anne Waiguru jijini Nairobi na Kirinyaga leo asubuhi katika juhudi za kubaini ikiwa ziara hizo zilifanyika na ikiwa stakabadhi kuhusu utoaji wa pesa ni halisi. Gavana huyo aliitaka tume ya EACC itumie jitihada zizo hizo kuwakamata wale ambao wamepora mabilioni ya pesa serikalini. Msako huo unajiri mwezi mmoja baada ya wanachama wa bunge la kaunti ya Kirinyaga kupitisha hoja ya kumng'oa mamlakani iliyotibuka katika bunge la Seneti. Bentroy Njue nikiripotia Darubini ya Channel 1.